Mtaani kupata maoni ya wadau wa soka. Leo niko na shabiki wa Yanga hapa. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Majina unaitwa nani mzee?
Naitwa Ndundu Master.
Ndundu Master. Bwana, kesho ni dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga, mechi ambayo tulisubiri muda mrefu sana. Awali ilipangwa tarehe 8, ikapangwa tarehe 15, lakini hatimaye tarehe 25 ni kesho, na kesho ndo fainali, kombe liko uwanjani. Unaizungumziaje mechi ya kesho?
Kesho naona itakuwa mechi nzuri, kwanza mechi ya mbinu nyingi, kwa sababu ukitazama mchezo huo Yanga ameshatangulia na ana alama moja juu. Kwa hiyo yeye kwake itakuwa anacholinda, atataka kulinda ushindi wake. Simba yeye kiupande wake atataka ushindi. Kwa mimi nikiangalia mchezo utakuwa mzuri, lakini mchezo utakuwa hauna magoli mengi.
Mchezo hautokuwa na magoli mengi. Kwa nini hauna magoli mengi? Kwa sababu Aziz Ki hayupo au imekuwaje?
Kwa sababu hauna magoli mengi, kwa sababu Yanga ukiangalia yeye ndo ana kikosi kizuri sana hata kumzidi Simba. Pia je, Yanga anahitaji matokeo gani? Kwa sababu matokeo ya ushindi kwake hayana ulazima wowote, na ndio maana game inaitabiria hivyo, kwa sababu Yanga hatoleta sana msukumo kutoka kumfunga Simba. Kwa hiyo atakuwa anacheza mpira tu wa kawaida kwa kumbalance Simba, lakini labda ikitokea hivyo shida sana ndio inawezekana Simba anaweza akafungwa. Lakini nikitazama huo mchezo mimi naona unaweza kaenda sare.
Moja kati ya mashabiki wa Yanga anasema mechi ya kesho iko balance kwa sababu Yanga hahitaji ushindi mkubwa sana wa magoli mengi. Hii ni kwa sababu Yanga hata akitoa suluhu yeye anachukua kikombe. Kwa hiyo balance inahitajika kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo anachomaanisha Yanga haina papara kwa mechi ya kesho, kitu ambacho Simba wao wanataka kuingiza timu kwa papara. Lakini mpaka sasa Simba hajaingia pre-match, kitu ambacho kinatutisha watu wengi, kwa maana tunaamini tunaweza tukasema inaweza ikawa Simba kakataa mechi kucheza kesho. Wewe kama mshabiki wa Yanga unachukuliaje?
Hiyo mimi naichukulia kama hiyo ni mind game ya Simba kwamba kutokana na mashabiki na nani changamoto zake alizopitia Simba nini, mara huyu tunacheza huku hatuchezi. Kwa kama viongozi kiupande wangu mimi naona wanaogopa katika mechi hiyo kwenda na mashabiki wengi, inawezekana katokea labda vurugu na nini. Kwa hiyo mimi naona kwamba wao hawahitaji mashabiki wao waingie uwanjani katika hiyo game, lakini kesho Simba mimi na imani analeta timu.
Kwa mara nafikiri ni kwa mara ya kwanza Simba kucheza na mtani wake kombe likiwa uwanjani, kitu kama hicho. Ubora wa timu zote mbili unajidhihirisha. Simba ni bora kwa sababu amefika fainali ya Kafu, lakini Yanga ni bora mchezaji mmoja mmoja. Combination hii imekaaje kwa ili kuweza kupata mafanikio kwa kesho kwa upande wa Yanga?
Yanga kwanza ni timu ambayo ina muda mrefu iko pamoja na ishacheza na Simba. Wachezaji wengi wanaokuwa katika kikosi cha Yanga wengi wameshacheza na Simba kuliko Simba wachezaji wa Simba, kwa sababu wachezaji wa Simba wengi ni maingizo mapya kwa wao, maana hawajui kwanza ule muhimu nini hichi kitu kinachoitwa dabi. Lakini timu ya Yanga asilimia wachezaji wote 90, asilimia 90 wachezaji wote wanajua nini maana ya dabi na raha yake wanaijua ikoje, na wanajua nini maana la ushindi na wanajua uchungu wa kufanya nini wa kupoteza mechi ya dabi. Kwa hiyo kwa quality ya Yanga jinsi ilivyo, mimi naamini na uzoefu wao, hiyo mechi wanaenda kuimaliza vizuri tu.
Ligi imeisha na tunaamini baadhi ya wachezaji wageni wanaweza kaanza safari ya mapumziko kwenye nchi zao, tuseme kitu hicho. Je, wewe unafikiri mechi ya kesho itakuwa na wachezaji wote wageni, wale professional wote watakuwepo uwanjani kwa timu zote mbili?
Wote wapo wachezaji. Tumewaona hapo juzi katika ligi Simba amecheza mechi yake ya ligi juzi, Yanga amecheza, professional wote wapo. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji bado wapo, watakuwepo katika hiyo mechi.
Hii ni Main FM. Bado tupo mtaani kucheki maoni ya okay. Kesho mtani anatamba, lakini japo amekaa kimya, mbinu zake hatuelewi anapanga nini. Je, umejipanga vipi kikosi chako cha kesho?
Ambacho cha Yanga.
Cha Yanga kesho.
Nani?
Maana Aziz Ki hayupo tena.
Sawa, hamna shida, Yanga na kikosi kipana.
Ambaye alikuwa anampiga Shabalala Matobo, kesho hayupo.
Wengi tu wachezaji wengi wa Yanga ambao wanaoumiza Simba kama pale Max Nzengeli, Prince Dube, Chama mwenyewe yupo pale, lakini katika kikosi ambacho mimi naamini ambacho mimi ningeenda kuanza nacho kesho, golikipa namweka Djigui Diarra, namba 2 mimi namweka Kibwana Shomari, namba 3 hapa namwanzisha Israel Mwenda.
4 na 5 Bacca na Dickson Job, namba 6 Khalid Aucho, namba 8 Mudathir, namba 7 Max Nzengeli, namba 8 ni Mudathir, namba 9 Clement Mzize, namba 10 anakuja hapa Chama, 11 Pacome Zouzoua.
Kikosi bora cha kesho hichi.
Hicho ndio kinachoenda kumwangamiza Simba.
Okay. Anaenda kufa ngapi mtani ile kesho?
Sisi hii tena tuweze kwenda kumpiga nyingi. Mimi hiyo naona kama anaweza akafa 2-2 bila.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga mpaka hapo?
Anawaambia washabiki wa Yanga kesho mechi ipo, wajae kwa wingi uwanjani, kama ambao hawajakata tiketi wakata tiketi tukajae kwa wingi uwanjani. Hiyo mechi kesho ipo na kesho tunaenda kuchukua ubingwa wetu wa mara 4 mfululizo.